Bana, ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ. This time nipo na time nyingine kukupa update ambazo zina trend sana kwenye mtandao wa kijamii. Leo nipo na update inamhusu msanii Harmonize. Bana, unapomwongelea Diamond Platnumz huwezi kumwacha Harmonize. Kumbuke kwamba Harmonize alikuwa katika kundi la WCB, alikuwa anafanya kazi zake poa sana akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Nyimbo nyingi sana waliweza kushirikiana na Diamond Platnumz mpaka Harmonize akaondoka WCB. Bana, leo kuna kitu hiki ningependa tushare na wewe ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ. Harmonize ameweza kujichora tattoo mgongoni. Tattoo hiyo ni ya mnyama tembo. Bana, hii kidogo imekuwa ni surprise kidogo kwa mashabiki zake kwa sababu ilikuwa ni surprise kubwa sana kwa mashabiki kwa sababu Harmonize tumezoea kumsikia akijiita Jeshi, Konde Boy, na hii imekuwa ni surprise kwa mashabiki pia. Harmonize ameweza kujichora tattoo, na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ana tattoo ya Simba na anajulikana kama ni Simba. Labda Harmonize naye rasmi atakuwa anajiita Tembo. Hii tattoo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni tattoo ambayo imekuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Harmonize aliweza kuiposti akiwa studio. Labda tutegemee Harmonize anaweza akaachia ngoma hivi karibuni na hiyo ngoma inaweza ikawa jina Tembo, au Harmonize ameamua rasmi na yeye kujiita Tembo. Tumeona wasanii mbalimbali wamejiita majina mbalimbali, na ikumbuke kwamba Alikiba naye kuna kipindi alikuwa anajiita Tembo, lakini hapo kidogo imekuwa na mtakaruki kidogo. Kwa nini Harmonize ameamua kutumia nembo ya tembo katika kujichora mwili wake? Na kuna kitu kingine ningependa sana ni share na wewe mfuatiliaji wa Top Level TZ kuhusu Harmonize. Harmonize kwa sasa ni msanii ambaye anaangaliwa sana akitoka Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania, anayefuatia ni Harmonize, ingawa watu sasa hivi wanakuwa wanamlinganisha na Rayvanny. Tumeona na Rayvanny naye of course anajitahidi, lakini kwa kweli Harmonize atabaki kuwa blaza yake kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye kidogo alikuwa WCB, alikuwa anafanya kazi zake WCB, na mpaka alipoondoka WCB tumeona Harmonize ameweza kusimama standby kama yeye, kwa sababu tumeona kazi ambazo anazoziachia sasa hivi Harmonize zikiwa ndani ya management nyingine kabisa ya Konde Gang ni kazi ambazo ziko poa in short of course, kwa sababu tulizoea kwamba Harmonize alipokuwa WCB alikuwa anaachia mawe juu ya mawe, na sasa hivi Harmonize watu wameanza kuwa wanajaji sana kwenye mitandao ya kijamii kwa nini Harmonize sasa hivi amepunguza ile kasi ya kuimba, na inaonekana kwamba Harmonize sasa hivi anaimba majungu tu, na kuna vitu vingi sana Harmonize ambavyo anavifanya kwa sasa hivi, na mpaka sasa hivi Harmonize ni msanii ambaye ni mkubwa sana hapa Tanzania pamoja na nchi zingine pia, na tuwakilisha Tanzania. Zamani kabisa watu walikuwa wanamcompare Diamond Platnumz na Alikiba, lakini sasa hivi Alikiba imekuwa ni imezimwa kidogo. Kwa hiyo sasa hivi ukiongelea muziki wa Tanzania tunamzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, na leo Diamond Platnumz ameweza kutoa nyimbo akimshirikisha mpenzi wake Tanasha, na hii nyimbo inakuwa imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Diamond Platnumz ameweza kutoa nyimbo na Tanasha, na inajulikana kwamba Diamond Platnumz na Tanasha ni wapenzi, na imetoka nyimbo na nyimbo hiyo imekuwa ni hit song sana, mpaka imefika nchi za nje, inapigwa sana hii nyimbo. Na kuna vitu vingine ningependa nikudondoshee mfuatiliaji wa Top Level TZ kumhusu Harmonize, msanii Harmonize Konde Boy, Konde Gang. Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa anakuja kasi sana hapa Tanzania. Akiwa amezaminiwa na kampuni ya Twist Sayona, anafanya kazi zake na anakuwa anatangaza pia kampuni ya Twist Sayona, na kuna vitu vingi sana Harmonize ameweza kufanya ndani ya huu mwaka vikubwa sana. Labda tutegemee Harmonize naye atakuwa na vitu vikubwa sana katika mziki wa hapa Tanzania, kwa sababu tumeona sasa hivi Harmonize ni msanii ambaye anawakilisha vyema sanaa ya Bongo Flava, na hii tattoo inaonyesha kwamba ni mnyama tembo, ni mnyama tembo tunavyojua kwamba tembo ni mkubwa sana kuliko hata simba, lakini Diamond Platnumz anajiita simba. Tukiangalia Rayvanny naye sasa hivi anaanza kujiita chui. Je, ni nini maoni yako ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ kuona wasanii wa Tanzania wanaanza kujiita majina ya mnyama mnyama? Tuliona Alikiba naye mwanzoni mwanzoni alikuwa anajiita Tembo. Harmonize naye sasa hivi tayari kashajichora tattoo ya tembo, labda tutegemee na Harmonize kujiita Tembo. Diamond Platnumz toka muda mrefu sana, long time sana, Diamond Platnumz anajiita Simba mpaka akaamua kuchora tattoo ya Simba katika mwili wake. Rayvanny naye hivyo hivyo sasa hivi anajiita Anajiita chui, na kuna wasanii wengi sana wameweza kujiita majina ya mnyama hapa Tanzania, na isemekana kwamba sasa hivi wasanii wa Tanzania ni wasanii ambao wanatuwakilisha sana vyema nchi za nje, tofauti na mwanzoni kwamba mwanzoni ilikuwa Bongo Movie ndio wanatuwakilisha vyema sana, lakini sasa hivi soko limepinduka kidogo, imeonekana kwamba mziki wa Tanzania ndio unakuwa unatuwakilisha vyema zaidi kwenye nchi za nje. Tumeona Diamond Platnumz akienda nchi mbalimbali anafanya show za hapa na pale, Harmonize naye vile vile tumeona akienda nchi mbalimbali kufanya show, tumeona Mbosso, tumeona Rayvanny, tumeona Alikiba anatuwakilisha nchi mbalimbali, na tunaona kwamba mziki wa Tanzania unazidi kukua. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza kucomment hapo chini kutuachia ujumbe wako, tutaupitia kwa wakati. Bana, mimi niite Ndoleli, Top Level TZ. Asante.